Heri wenye nini? Maana watapata rehema. Rehema nini hapa naongelea? Mnafikiri naongelea nini hapa rehema? Ni wale wanaowasamehe wengine, wanaotoa msamaha. Sasa hapa wapendwa, kutendeana kwa uso wa huruma, sio kuvaa sura la ukatili. Tutambue kwamba mimi na wewe tu wakosefu. Kuna ambaye anasema mimi ni mwema. Mwema ni Mungu peke yake. Sote ni wadhaifu tunaopambana kuelekea wema. Mmenipata jamani eh? Sasa kwenye familia chuki zimejaa. Kwenye mitaa yetu chuki. Anakuja kuomba msamaha, sitaki, sitakusamehe mpaka nife. Na nikifa usinitupie udongo, utaniona nakuja. Nakuja. Utaniona huko kwenye leso umeshalala pale na kuwekea udongo vizuri tu. Yaani kwamba huwezi ukamsamehe mwenzako anayekuja amevaa sura ya huruma, amekuja ili umsamehe aweze kuwa na maisha nini? Ya furaha. Unakaa na chuki. Unakumbukia ni chuki ambalo lina miaka hiyo. Na kuchukia kwa sababu babu yako na babu yangu waligombana. Ulikuwepo wewe? Ulikuwepo? Maisha ya huruma, maisha ya kuwajali wengine. Anapokuja akapiga magoti, naomba unisamehe, uwe tayari kufanyaje? Kumsamehe. Tunasali kila mara sala Baba Yetu. Inasemaje? Utusamehe na kosa yetu kama tunavyosamehe waliofanyaje? Anakuja mtu, naomba nisamehe, sikusamehe mpaka nife. Halafu ukishakufa ndio utasamehe. Kwanza ukifa bila msamaha huwezi kumuona Mungu. Huwezi kufanyaje? Kumuona Mungu. Toa msamaha ili uunganike na Yesu. Kiu ya Yesu inatudai tuunganike na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuunganike na nani? Tuunganike na nani? Na Yesu. Bila msamaha huwezi kuunganika na Yesu. Bila kusamehe mwingine huwezi kuunganika na Yesu. Lazima tuunganike na Kristo kama watu wa baba mmoja. Sawa pendwa eh? Kwa hiyo wale wanandoa ambao mzungumzi, mnaamka asubuhi kila mmoja mlango wake, kila mmoja njia yake. Mkifika mfanyeje? Msameane, mwanze maisha mapya. Roho ya msamaha. Tuvae roho ya msamaha. Roho ya msamaha ni roho ya kanisa, ni roho ya Mungu, ni tabia ya Mungu ya kusamehe. Hiyo tabia tuivae na sisi watoto wake. Tuvae roho ya msamaha. Unakaa na chuki, roho imejaa. Mtu unaota kibiongo kwa sababu ya kubeba watu. Unatembea huwezi kutembea vizuri, unatembea unainama hivi hivi. Kisa ni nini? Ni roho libaya la kutokusamehe. Unaugua, unakuwa mlemavu kwa sababu ya kubeba watu. Toa msamaha. Toa nini? Toa nini wapendwa? Toa msamaha. Samehe. Samehe na kusahau. Hata kama mume wako alikupiga akakuumiza, samehe. Fanyeje? Hata kama mwanaume ulinyima chakula mke wako, samehe. Toa msamaha. Mwambie nimekusamehe, ulinyima chakula lakini nimekusamehe. Maisha yafanyeje? Yaendelee. Usivae ni sura limejaa kutu. Toa msamaha, samehe. Hayo ndiyo maisha ya imani. Hayo ndiyo maisha ya Kristo. Huo ndio mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Mmenipata jamani eh? Tabia yetu wa Kristo wa Katoliki si kutembea na vinyongo, ni kutembea na moyo safi, kutembea na roho iliyoachilia. Usimbebe mtu kuliko mbebe, kaa naye umwambie. Kaa naye ufanyeje wapendwa? Umwambie, mwambie mume wangu nakuchukia. Kaa hapo nikwambie nakuchukia kwa sababu moja mbili tatu. Wewe kaa naye unampa chakula, karibu chakula, lakini mwenye kwa sababu niangalie. Ndio. Unaweka chakula unasema haya, kula usile, shauri yako. Mwambie nakuchukia, mkae chini. Haya yanayofanya mchukie mwenzako, hayajue. Huo ndio Kristo. Huo ndio nini? Ukristo.
Ukristo wetu sio maisha ya kinafiki tu, hapana. Ni maisha ya uwazi, maisha yaliyo wazi, maisha ya watoto wa Mungu. Mmenipata jamani eh? Heri wenye rehema, maana watapata nini? Rehema. Tafuta hiyo rehema.